Ni taswira halisi ya maneno mbalimbali nchini Tanzania. Hujiulizi mara mbili ni tukio gani linaendelea, kwani kila unapoangalia mabango yanajieleza. Ni vuguvugu la kampeni za uchaguzi mkuu ambapo Watanzania watachagua madiwani, wabunge na rais. Mchakato wa kutengeneza nembo, mabango na kubuni mitindo hufanywa na wataalam na aghlab hubadilika katika kila uchaguzi. Mkuki Bugoya ni msanifu wa masuala hayo na amesema mwaka huu kampeni zimekuwa za kidijitali zaidi.
Teknolojia inazidi kukua na jinsi ambavyo watu wanaitumia teknolojia pia inabadilika. Kwa mfano zamani ilikuwa unakuta tu picha ya mgombea tu zinajirudia zinajirudia, lakini watu wanajaribu kufikiria tufanyie kipi kingine kufikisha ujumbe. Lakini pia utakuta kwa mfano kwenye television safari hii kwa mfano ukiangalia CCM utakuta wametoa matangazo ambayo ni tuseme dramatized kuonyesha sera zile katika uhalisia wake.
Tukielekea kwenye mikutano ya kampeni ndio usiseme. Rangi angavu, mistari, michirizi mbalimbali ndizo zilizoshamiri. Kila mfuasi huvaa vazi lenye rangi za chama kuashiria kuunga mkono chama fulani na kwa mitindo tofauti. Rangi hizo si tu kwenye mashati na mabango, lakini kama unavyoona bendera nazo zimeshamiri. Kila chama kinajitahidi kuweka bendera yake kuonyesha kipo na kipo tayari kupambana. Rangi huchukua nafasi na maana nzito katika nchi nyingi barani Afrika, hasa wakati wa kampeni za uchaguzi. Chama cha ACT Wazalendo kinatanda kwa rangi ya zambarau na nyeupe zinazotambulika kwenye katiba na kanuni zao.
Rangi ya kwanza ni zambarau ambayo tuliichagua kwa sababu moja, ni rangi inawakilisha haki; pili, inawakilisha uadilifu; lakini tatu, inawakilisha kukuza jinsia. Kwa hiyo sisi tunawainua wanawake, tunataka na wenyewe washiriki siasa kama wanaume. Lakini tukachagua na rangi nyeupe, sababu rangi nyeupe inawakilisha uwazi, inawakilisha usafi, inawakilisha amani.
Kampeni zikiwa zimejaa hamasa na ahadi mbalimbali kutoka kwa wagombea, huku dakika za lala salama nazo zikijiongea. Rangi zitakazoshika hatamu zitajulikana. Zuhra Yunus, BBC, Dar es Salaam.